Kwa majina anaitwa Kelvin Babu, ni kocha wa timu ya NSSF mkoa wa Mwanza. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mchezo umeweza kumalizika salama, tumeweza kutoka salama na ushindi wa mabao mawili, lakini pia hakuna majeruhi. Pia lingine ambalo nimeliona, kuna changamoto mbalimbali ambazo tumekutana nazo wakati wachezaji wangu wanacheza. Kwa hiyo tutaenda kuzifanyia kazi, tutaongeza juhudi mbalimbali tuweze kuyarekebisha makosa yote ili tutakapokuja katika mchezo mwingine wa nusu fainali basi tuweze kuwa bora zaidi na tuweze kupata magoli mengi zaidi.
Haya, The Rock ndo mnaenda kukutana nao na leo amecheza hapa, mmewaona vipi maandalizi ya kukutana nao, jinsi ambavyo mmejiandaa pia?
Maandalizi yako salama, maandalizi yako vizuri. Cha msingi tunaenda kuboresha katika sehemu ambazo tumewaona wapinzani wetu wana mbinu gani, na sisi tunaenda kuongeza mbinu zao, tunaenda kukava mbinu zao, lakini pia tunaweza kuongeza zaidi mbinu zetu ili tuweze kukabiliana nao hiyo siku ya mchezo wetu.
Na chochote unaweza kuambia mashabiki wa NSSF?
Mashabiki wasiofu, ushindi bado unaendelea, wao waje kwa wingi watusupport, tunahitaji support yao sana.
Naitwa Asmani Kasabalala, kapteni wa timu ya NSSF. Nashukuru Mungu tumemaliza game salama. Pia namshukuru Mungu kwa ushindi tuliopata. Mambo mengi ambayo naopenda kuzungumzia ni kuhusu mpira tu. Leo tumecheza vizuri, ila naomba watazamaji waje watokee kwa wingi kuja kuangalia nusu finali mechi inayofuata.
Sawa, mnakwenda kukutana na The Rock Solution, mmejiandaaje pia kwa kabili?
Ndio. Kikubwa nataka kutoa rai tu kwa Rock Solution wajipange sana, na sisi nao tumeshaona mapungufu na kocha wetu naye kashaona mapungufu. Kikubwa tutajipanga ili mechi inayokuja iwe nzuri zaidi na tupate ushindi zaidi ya huu tuliopata leo.
Shukrani sana na.
Asante sana.